Nani? Kwa sababu wale wenzangu ambao tulikuwa na bato nao, mimi namba 1, namba 2 wangu ameshakuwa mbunge tayari, namba 3 ni yeye, namba 4 ameshajua upepo mbaya, namba 5 ameshaona hali ngumu. Mimi namtaka mjomba. Na mimi nasema kauli ile ile ya mzee, nileteni nani? Gwajima. Nitaomba, nitalia. Mimi nimefunga novena ya siku 3, namuomba Gwajima asifanywe chochote. Kwa hiyo Msukuma alichokisema anajua kinachoendelea. Si mwananchi wangu anakaa pale kona, anajua.
Amesema anataka kucheka.
Yani mimi mmeniona wote, mwandishi wa habari, simuona mambo anayofanya kwa jamii yangu. Yani mimi nimemfundisha ubunge ni huko hivi. Sio, unaelewa ndugu zangu? Ubunge uko hivi. Hakuna shule zote ambazo sijazifikia kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Najenga ukuta, ananiataki, anasema namuingilia kwenye kampeni mpaka nimeandikiwa barua ya onyo. Yaani unaandikiwa barua ya onyo kupelekea kuwasaidia wananchi kurekebisha mtaro. Alafu mbunge yeye anakwambia haiwezekani hiyo. Mimi siwezi kutolewa mapepo ya namna hiyo. Hapana. Mimi mapepo yangu namtaka mjomba arudi kwenye nini? Kwenye game. Nafikiri nimejibu mambo yetu.
Kuna swali.
Ndio.
Sawa. Au baadhi ya mambo ambayo yanafahamika.
Ndio.
Sasa kwenye hizi siasa jinsi ambavyo zinaendelea kwa hivi sasa, kwanza zina tija kiasi gani, na tumehamia kwenye siasa za maslahi kuliko kuangalia maendeleo zaidi kwenye jamii?
Jamani waandishi wa habari. Kuna mwandishi wa habari ilitolewa mfano, alipewa nyama, si ndivyo? Akabadilisha ajenda. Au nakosea ndugu zangu? Kule Sengerema.
Mwanzo.
Mimi na declare kwamba mimi ni mwanasiasa anayejua game hizo zote. Kuna watu wananchi wanaelewa wanatafuta kiongozi wa namna gani, na kuna wananchi wanapata upepo. Nchi yetu kuna 20% ya waelewa, 20% wanaelewa, lakini wanaweza kukwambia hii Wikimedia hii unayoiona nyeupe, anakwambia hii nyekundu. Sijui umeelewa kwa sababu anataka mbishane. Wako hivi, wapo wengi. Kuna wananchi, kuna viongozi ambao wameteuliwa na wananchi hawajawahi kurudi kwa wananchi, anajua tu nitachukua mzigo wangu baada ya miaka 5 ile kiinua mgongo nitaurudisha. Jamani, asikudanganye mtu. Ubunge una kinga nyingi sana. Sio, unaelewa ndugu zangu? Kwa kuna watu wengi sasa hivi wako kwa ajili ya maslahi. Kuna watu wengi hawana wiki. Sija hukumu. Kuna watu baadhi waliletwa na mjomba kama kina Gwajima. Kuna wengi sana watarudi nyumbani kwa sababu hawakujua wanachokitafuta na wakapata ngekewa. Kuna wengine wamejua kuitumia hiyo ngekewa. Kwa hiyo sasa hivi siasa za sasa hivi 90% ni nani anaangalia mwenye nguvu kwenye jamii, anayeweza kuimanipulate jamii, anaitia mzigo, abebe ajenda za huyo nani. Tunarudi kwenye ukoloni. Ukoloni walikuwa wanaangalia mtemi nani mwenye mvuto kwa hiyo jamii, wanamgonga mzigo, wanachukua watoto wako wanapeleka huko, alafu anawauza nyinyi. That's the fact. Kwa hata sasa hivi narudi kuangalia na vijana wenzangu, tuko majority wengi sana kwenye nchi, wengi sana. Narudia tena, sitaongea details za nani kafanya nini, imekuwaje, lakini nataka tu sisi hasa waandishi wa habari tupeleke taarifa ya udadisi. Sio, umeelewa bosi wangu? Kuna chombo cha habari nakipenda sana. Kila siku kikikuta tu mtaro umeuachia kinatoa. Na tuzikumbushe mamlaka zirudi kwenye majukumu yake. Sio kwa sababu chombo cha habari unatoa taarifa ya kweli, mtu anataka kuziba nini? Hapana. Mimi na chombo cha habari hamna. Wewe kama unabaka tutakurekodi kama unavyobaka. Si umetaka kubaka umeona ni sifa? Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo kwa maana yake mzee mwenzangu, mimi nakubaliana na hiyo ajenda, sitokupinga swali lako kwamba kuna viongozi wengine wamekufa maslahi. Lakini sasa nani anaibadilisha hii dunia hii na jamii hii? Ni sisi waandishi wa habari. Yale mazuri yote ya serikali tuyaseme, mabaya yote ambayo wanafanya watu sio serikali. Serikali ni nani? Divinisha serikali ni watu ndani ya watu. Au unakosea bosi wangu? Serikali ni mimi na wewe. Samia ni ndani ya serikali. Au unakosea bosi wangu? Lakini tumechagua, kuna muhimili ambao unaongozwa na jeshi mkuu ndio anayemiliki hiyo serikali. Hatuwezi kuwa wote waongeaji muda. Au unakosea? Hapa Furaha Media mimi ndio naongea leo. Huyu bwana John hawezi kuongea tu. Au unakosea ndugu zangu? Kwa hiyo kuna wakati wa kuamini kile tulichokiamini ndio kituwakilishe. Kikifeli tunasubiri wakati sahihi. Lakini saa hizi wananchi, unaona kabisa wananchi Wako upande gani? Sasa mtu anaamua kutafuta pointi ili adai hivi. Hapana. Kwa hiyo pointi ya mbunge na wabunge kama wakina Gwajima waliofeli kwenye sehemu zao, wakubali tu waisubiri jamii ifanyeje? Iwe hukumu kwa kile walichofanyaje, walichokipanda. Kwa hiyo mimi na mimi nitahukumiwa kwa yale niliyoyafanya kwenye jamii yangu. Na ukiniuliza mimi umefanya nini fulani, nimefanya mengi. Hata sasa hivi nilivyokata ubunge, si nikaanzisha kampuni, si nimeajiri watu, si nimetengeneza ajira. Kuna watoto hapa ni watoto wa wanakawe wako hapa. Kwa wewe nitakuuliza umefanya nini? Mimi sijaenda Marekani toka nizaliwe, nataka kwenda Marekani, umeniahidi nipeleka hadi ni lini? Katika Zaburi 5 mstari wa 4, aidie na sitekeleze, na yeye ni mchungaji anajua hayo. Ukishindwa kuitekeleza ni uenda wazimu, na imesema kabisa. Alafu kamdomo. Sai, kamdomo. Sio, umeelewa ndugu zangu? Sisi Wakristo tunasema ukiangalia, najua hata kwenye Uislamu inasema kabisa. Ukiangalia Mithali 18 mstari wa 24, kinywa chako ndio kinaweza kubomoa au kujenga. Kwa hiyo Gwajima anajua wapi nitumie kinywa na wapi ni sasa hiki kinywa amekitumia sehemu long hapa akimbii. Kwa hiyo jamani, mmeniuliza kwenye kitu ambacho nilikuwa sitaki kujibu. Na mnikoti mimi sijatumwa na mtu, mimi ndio mmeniuliza. Ajenda yangu ilikuwa ni kutafuta watu wenye talent au vipi ndugu zangu? Wenye talent za